Subscribe Mwananchi Digital.
Siku ya 27 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Hii ni SuraYaTanzania. Mimi naitwa Innocent Mashauri kutoka Mwananchi Digital. Habari ya kwanza leo, Mwananchi tumeadhimisha miaka 20 ya kuanzishwa kwa kampuni ya Mwananchi Communication Limited. Ni wachache wanaoweza kudumu katika sekta moja kwa muda mrefu, lakini katika maadhimisho yetu miongoni mwa wafanyakazi wanne wamedumu mpaka sasa. Mambo mbalimbali yamefanyika ikiwa ni pamoja na kukata keki iliyopambwa na picha na nakala ya Mwananchi ya Mei 27, na wafanyakazi hao wanne ndio waliokata keki hiyo na kuwapatia wafanyakazi wenzao. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameongoza kikao cha Baraza la Mawaziri kilichofanyika katika ukumbi wa Baraza la Mawaziri Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma. Kikao hicho kimehudhuriwa pia na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mawaziri pamoja na manaibu waziri leo tarehe 27 Mei 2020. Mkuu wa Mkoa wa Kagera Brigadier General Marco Gaguti amekabidhi boti mpya tatu kwa watendaji wa kata za Bumbire na Ikuza na boti moja kubwa kwa sekta ya uvuvi kwa lengo la kudhibiti uvuvi haramu. Akikabidhi boti hizo, alisema boti hizo zitasaidia katika mapambano dhidi ya uvuvi haramu pamoja na kuisaidia jamii katika kupata huduma mbalimbali za dharura. Ununuzi wa boti hizo umetokana na juhudi za ukusanyaji mapato uliofanywa na halmashauri ya wilaya ya Muleba yenye visiwa 26 vinavyokaliwa na watu. Msanii wa vichekesho Idris Sultan na mwenzake Innocent Maiga wamesomewa mashtaka mawili katika Mahakama Kuu Kisutu, ikiwemo kushindwa kufanya usajili wa sim kadi iliyokuwa inamilikiwa na mtu mwingine. Kosa hili linamkabili Idris ambapo anadaiwa alitumia kadi ya simu inayomilikiwa na Innocent Maiga bila kuripoti kwa mtoa leseni. Mahakama ya Kisutu imesema kosa jingine ni kushindwa kutoa taarifa ya mabadiliko ya kadi ya simu linamkabili Innocent Maiga ambaye anadaiwa kwa kinyume na sheria alishindwa kutoa taarifa za mabadiliko ya namba ya simu kama inatumiwa na Idris Sultan. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, Idris na mwenzake Maiga wamekana makosa hayo, ambapo upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na wameachiwa kwa dhamana baada ya kutimiza masharti ya kuwa na wadhamini wawili wanaosaini bondi ya shilingi milioni 15 kila mmoja. Kesi imeahirishwa hadi Juni 9, 2020. Mbunge wa Buyungu Christopher Chiza amezungumza bungeni leo alipokuwa akichangia taarifa ya kamati ya bunge ya hesabu za serikali kuhusu taarifa za ukaguzi za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa hesabu zilizokaguliwa na serikali kuu.
Sikuwa katika kamati hii, lakini mara ya kwanza tulikuwa tunakwenda kukagua miradi, hujui hata unaanzia wapi kuhoji. Lakini Mheshimiwa Kichere huyu akasema hebu niwafundishe namna ya kuhoji, maswali ya kuuliza, mpaka mbinu zote za kumhoji afisa masuuli ili angalau afunguke wakati sisi tunamhoji.
Naye mbunge wa Korogwe Vijijini Mary Chatanda amezungumza bungeni alipokuwa akichangia taarifa ya kamati ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa ya ukaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, hesabu zilizokaguliwa za mamlaka za serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 20 Juni 2019.
Mheshimiwa Spika, madiwani walikatiwa bima, wameshindwa kupeleka fedha za bima, madiwani wanashindwa kutibiwa. Mheshimiwa Spika, niombe TAMISEMI, halmashauri kama hizi zifuatiliwe kwa ukaribu. Sasa hivi wameshatoa waraka TAMISEMI. TAMISEMI imeshatoa waraka kwamba tarehe 10 mwezi wa 6 ndo mabaraza yanavunjwa. Sasa je, hawa madiwani ambao hawakulipwa miezi 10, hawa madiwani ambao bima zao hazikufanya kazi, hawa madiwani haki zao watazipataje?
Kutoka TMA, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, mapema leo, taarifa iliyotoka ni kwamba upepo wa pwani unatarajiwa kuvuma kutoka kusini mashariki kwa pwani yote kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi, lakini matarajio kwa siku ya Ijumaa tarehe 29 ya mwezi wa 5 2020 mabadiliko yatakuwepo kidogo. Na utabiri huu umetolewa leo tarehe 27 mwezi wa 5 2020 na Ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wameomba serikali kuongeza idadi ya mashabiki watakaoruhusiwa kuingia viwanjani mara baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kurejea. Serikali kupitia Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe alitangaza utaratibu wa mechi kuchezwa kwa vituo pindi ligi zikirejea, lakini pia kuruhusu idadi ya mashabiki wasiozidi 20 kwa ajili ya kushangilia. Uamuzi huo ulitangazwa kama miongoni mwa hatua za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 uliosababishwa na virusi vya corona. Akizungumza na Mwanaspoti, mtendaji mkuu tawi la Simba la Wekundu wa Msimbazi Terminal la Ubungo, Justin Joel amesema ni vyema serikali iangalie swala hilo la mashabiki 10 wa kushangilia kuingia uwanjani kwa kuwa ni wachache sana. Amesema licha ya ligi kusemekana kuchezwa bila mashabiki, lakini kwa idadi hiyo ni ndogo sana, hivyo wajitahidi kuongeza walau wafike 150, yani kwa kila kundi la ngoma liwe na watu 50, hivyo waruhusu makundi matatu kwa kila timu. Naye beki wa Yanga Aidum Saleh mwenye umri wa miaka 24 amefurahia kurejea kazini baada ya kukaa nje tangu Machi 16 serikali ilipokuwa imetangaza kusitisha shughuli za mikusanyiko. Amesema licha ya soka kuwa kazi, lakini pia kati ya burudani anayoipenda, hivyo kurejea kazini ni kama kumtoa kifungoni. Beki huyo ambaye ni msimu wake wa kwanza kucheza Yanga akitokea JKT Tanzania amesema anaamini timu hiyo itafanya maajabu ya kuwastaajabisha wapinzani wao katika ligi. Nimekamilisha na matukio makubwa yaliyojiri mapema leo. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni SuraYaTanzania kutoka Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.